Wake na Yesu. Kwa kweli ndani ya wiki hizi 3 namuona anatenda makuu. Kwanza kwenye afya yangu ni mengi anayoyatenda, lakini nitataja machache. Afya yangu inazidi kuimarika. Nina biashara japokuwa ni kwa uchache, namuona Mungu anatenda. Mwanzo nilikuwa nikifanya biashara, pesa zilikuwa hazikai, yaani unauza unakuja kuangalia pesa haukuti pesa yoyote, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu, ninauona ukuu wake. Na kupitia ibada ya wiki ya baba, wakati alikuwa akiomba kwamba kila aliyekaa kwenye kiti chako, ninamshukuru Mungu. Tulipotoka hapa, nilipofika nyumbani usiku, wakati nimelala, nilisikia sauti ilikuwa ni ya mtu wa kike na wa kiume, wanapiga kelele mle ndani, wanasema haitowezekana, wewe ni mtu wetu, ni wa siku nyingi, kwa hiyo kuondoka hapa haitowezekana. Ile sauti yani ilikaa kwa muda mrefu, nikiwa nimelala ndotoni. Sasa nasikia sauti hizo, wale watu wanasogea mpaka pale nilipolala, wakijaribu kunigusa wanashindwa, wanapiga kelele sana, wanatamka tu haiwezekani. Namshukuru Mungu. Baada ya kustuka kutoka usingizini, niliomba nikamshukuru. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ukuu wake anaotenda, na pia kwenye uponyaji namshukuru Mungu. Watoto wangu walikuwa wanaugulia ugulia sana, lakini kwa sasa namshukuru Mungu ni wazima wa afya njema. Namshukuru Mungu kwa hilo.